Kuna mada inayoendelea ambao ni mada haina kichwa wala haina maguu. Ni mada ambayo mmeisikia siku nyingi kutoka zianze hizi juu ya mwanamke kuwa kadhi. Watu watakusikia, je, serikali imetangaza kwamba kutakuwa na kadhi mwanamke? Serikali haijatangaza, hakujatokea position hiyo. Walipotaka kutangaza serikali twataka makadhi, wakatoa kwenye gazeti, walitoa kwenye magazeti twataka makadhi, hawakusema na mwanamke awemo. Sasa mbona imekuwa watu wameruka, oh, hatutaki kadhi mwanamke? Nani alikwambia kuna kadhi mwanamke? Yule mwenye kuandika kazi ya kuhusu nini wewe kuyaingilia? Sahibul mali radhi ايش قصك ya gadhi? Mwenyewe serikali hajasema. Serikali ilitaka amendments fulani kwenye katiba, wakasema, wakapeleka kotini. Serikali haijasema, nyinyi mwapiga kelele. Wale serikali watawaambia nini? Mbona hivi? Alosema nani? Mwanasiasa. Mwanasiasa ni gatekeeper. Yeye uko mlangoni angalia uchaguzi tu. Aweza kuzua yambo haliko, akalitetea yambo, ukaona yeye amefanya yambo kubwa sana. Mwanasiasa aweza kukwambia hapa mimi nitajenga briji, atukwe senti zenu ajenge briji na hakuna mtu, hakuna chochote. Mwanasiasa haangalii. Hao wanasiasa waliosema kumevundwa msikiti Kisumu hawakufanya jambo lolote. County government ya Kisumu wamevunda msikiti wa miaka kabla hakuna Kisumu, hakuna Kenya, hawakupiga kelele hata hataki mwanamke kazi. Nani alikwambia wewe? Mataka kuleta mgawanyiko tu wa Uislamu. Huu ni kuleta mgawanyiko wa Waislamu. Waislamu wa makabila haya na makabila haya wagawanyike. Au kupiganiwa nini? Hiyo kadhi skoti ni kitu gani? Serikali yaona, maona ni kitu kikubwa? Kitu kidogo sana. Waislamu hawajui priority zao. Wakiwa na mambo ni lazima kwanza tufungeni milango na madirisha, kisha tuambiane kweli. Twenda kujianika kwenye magazeti, oh, hatutaki kadhi mwanamke, hatutaki kadhi mwanamke. Sasa serikali imewaambia nini? Haikuwajibu chochote, angalia tu. Serikali imetoa, sisi tumepeleka mapendekezo kwa serikali wakati wa BBI, lakini hawakuichukua. Lakini hatukusema kwamba tunataka mwanamke, itakuwaje mwanamke? Hatuamini kwamba mwanamke, tuamini mwanamke aweza kufanya kazi, lakini sio ya ukadhi. Kwa sababu kwenye ukadhi kuna vitu viwili, ni divorce na inheritance, kuata na urathi. Ikiwa ni kuozesha pia tumewapa maregistrars, makadhi hawaozeshi tena. Kuna maregistrar watu wenye mabuku wale, tumewapa kila eneo wale wafanyakazi za makadhi wakuu. Amebakiwa na kazi mbili. Kazi hizo mbili mwanamke hawezi fanya.
Ya divorce hawezi ushahidi, sharia haikubali, na wanazuoni wameshasema. Tuangalie mambo gani. Tukawaambia sisi twataka palette. Waislamu hutukua appeal wakiwa na kwa kadhi. Sasa ikenda appeal huenda high court, huwa kurudi pale pale. Sasa tunataka koti ya Kiislamu iwe itaisikiliza ile appeal, isiwe itakwenda high court. Haya ni mapendekezo tulisema. Sisi tulisema makadhi lazima wawe trained. Trained vipi? Kama vile magistrate. Magistrate ukenda wewe ukakustaki, umeshtakiwa kadha kadha kadha, yule magistrate atakusikiza, kisha wewe utaisoma ile, wewe utatoa hukumu. Ukitoa hukumu utakuwa umeiandika ile hukumu. Nimekata hii, huyu nimemfunga miaka 2, nimemuona una hatia na nimetukua kifungu hiki katika 1920 ilitokea Ulaya au ilitokea mahali fulani kitendo kama kile. Makadhi hakuna hivyo. Takwenda huyu bwana mimi simtaki, huyu namtaka, ndoni wakati wa pili, akisha tatoa kufikira yake. Haandiki ruling. Kadhi haandiki ruling akasema mimi nimesikiza kesi hii baina ya huyu na huyu, nimeona mimi nimehukumu hivi kwa sababu Imamu Nawawi katika Muhadhab amesema kadha kadha kadha, au mwanachuoni kadha amesema kadha kadha kadha, hadithi fulani imesema kadha kadha kadha, na kwa madhahabi ya Imam Malik yakubali hivi. Hawasemi, hakuna hata library kwenye ofisi ya makadhi. Haya ni mambo tumeyasema sisi, tunataka yatengenezwe. Tunataka hadhana iwe kwenye kadhi. Hadhana ni kuangalia watoto. Wewe watu, kuna watu hapa wanaume wengine, sisemi ni wote, wale wanawake hufanya kama bao la kete, atazeta pa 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 mtie ndani, kisha ataanza kwingine, hata sijana hapa, utakwenda Malindi wote watoto, utakwenda Nairobi wote watoto, utakwenda Lamu. Kisha wale maskini wale kina mama wapata taabu, shekhe, wapata taabu. Lazima hadhana iweko kwa kadhi. Mtu atoe talaka, waambiwa na watoto utakaa nao wewe, utawalisha, utawapeleka skuli, utafanya kila kitu. Hapo watu watashika adabu. Mwenyezi Mungu ambaye wa in khiftum alla ta'dilu fawahida, ndio itakuwa apply. Haya ni mambo tumeyasema. Watu wa magazeti ukiyasema hayo ukwambia hayo wataka kadhi mwanamke. Tumesema lazima kuwe na lawyers katika ofisi ya kadhi, wenye kujua zile sharia, wawa advise wale makadhi wakiwa wanawake au wanaume, kwa sababu mtu atatoka yeye ametoka kijijini amekuja pale, mtu anatoka Maritini, nauli hana, wamwambia nenda kaandika affidavit. Andike vipi affidavit? Ofisi ya kadhi itamwandikia affidavit, itamfungulia kesi. Kukiweko, kuna wanawake wengine hawawezi kuzungumza ukweli mbele ya wanaume. Kuweko mwanamke ambaye mwaweza kumuita ofisa, waweza kuitwa nani, lakini awe msomi, aweze kusema na yule mwanamke, aweze kusema zile siri. Haya ni mambo ambayo kwamba tuliyapendekeza. Hatukusema kwamba awe mwanamke chief kadhi, lakini haya ni maneno ya wanasiasa na maneno ya civil societies, mashirika ya kutetea haki. Wao wana watu wao wale wa represent, wanafanya ni kazi zile, lakini sisi Hatukusema kwamba ati awe mwanamke chief kadhi, awe akiingia msikitini aje akiozesha, maneno ya kipuzi hayo, wala mtu siketi tukayasema sana. Serikali yataka tubakie hapa hapa. Sisi ni wanyonge nchi hii, lazima tukaeni pamoja kuangalia kitu gani tunataka tufanye, kitu gani cha kuweza kuangalia tuweza kufanya vipi. Basi kwa haya machache nimependa kuwafahamisha kwamba hakuna msimamo wa mtu ataka awe mwanamke. Twasema kwamba serikali haijasema wala haitasema. Serikali hawakutaka, hawawezi hata kutufungia msikiti hapa, hawataki fujo. Nyinyi endesheni mambo yenu mtakavyo, lakini tusiwape fikra kwa kwamba sisi si watu wa moja. Tusiwape fikra ya kuwa sisi lengo letu ni hapo kwenye ukadhi tu. Twataka na makubwa, twataka na makubwa, haki ziliyoko ndani ya nchi twazitaka. Wa bihadha wasalamu alaikum wal afu minkum.